Vipi?
Ah, safi, hali vipi?
Safi, salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Bana, leo naona tupo kwenye funga. Leo ni chungu ya ngapi?
Leo chungu ya 23.
Chungu ya 23, si ndio? Najua unaendelea kufunga vizuri, si ndio?
Eh.
Napiga piga hapa moja mbili tatu tuweze kujipatia chakula, si ndio?
Sasa.
Sasa bana, mimi kuna mtu alikuwa ananiambia hivi. Alikuwa anataka kujua kati ya mjomba na anko ni nani anazaliwa upande wa mama.
Anayezaliwa?
Eh, anayezaliwa na mama.
Anayezaliwa na mama?
Eh, yani kati ya anko na mjomba ni nani anazaliwa na upande wa mama?
Mama.
What did you say?
Anayezaliwa upande wa mama?
Eh.
Anko.
Anko ndo anazaliwa upande wa mama.
Eh.
Lakini mjomba azaliwa upande wa mama.
Eh.
God have mercy upon us.
Here we go again.
Kwa hiyo yani siku zote yani mama akizaliwa kwa mfano wewe, si ndio?
Eh.
Ni wewe ukizaliwa na dada yako, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo yule mtoto wa dada yako wewe kwake ni anko lakini sio mjomba.
Ya, anko ananiita anko.
Just pray.
Anakuita anko lakini sio mjomba, si ndio?
Ndio mjomba hivyo hiyo hiyo anko.
Ah. Basi sawa, sawa, nashukuru sana mjomba, si ndio?
Sasa.
Kazi njema eh?
Haya, asante.
Haya.
Na nyinyi kazi njema pia.
Poa poa.
Mwenyezi Mungu ajalie heri, muendelee na kazi vizuri, au sio bwana?
Eh.
Mzidi kuendelea na kazi yenu vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Ila jambo la kwanza bwana, mtangulizeni Mwenyezi Mungu katika kazi zenu.
Sawa sawa. Mtazamaji wa NISH TV, bana, leo nilikuwa na mjomba hapa anakuambia hapo chungu cha 23, lakini naweza kuongea naye kujua kwamba kati ya anko na mjomba nani anazaliwa upande wa mama. Mwanzoni akakwambia mjomba anko anazaliwa upande wa mama, lakini akakwambia anko ndio huyo huyo mjomba. Bana, mimi nampa shout out nyingi sana mzee wangu na nikutakia kazi njema.
Na wewe pia.
Shukrani.